Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyopo mezani. Niungane na wenzangu waliopita kuchangia kuwapongeza viongozi wa wizara hii, tukianza na waziri wa elimu mwalimu wangu Profesa Ndalichako, lakini vile vile naibu wake QS Omari Kipanga, lakini na katibu mkuu kaka yangu Dr. Akwilapo na wasaidizi wake kwa jinsi wanavyochapa kazi. Tukiangalia hotuba hii unajua kabisa imeandaliwa na walimu, ina maelezo machache na takwimu nyingi, na inajieleza wazi nini kimefanywa ndani ya mwaka mmoja, lakini na miaka mitano iliyopita. Lakini vile vile hotuba hii imekuja na majibu ya kilio cha Watanzania kuhusu sekta ya elimu. Ukisoma ukurasa 69 utakuta dhamira ya wizara kwamba sasa inakusudia kufanya mapitio makubwa. Kwanza sio mtaala tu, wataanza kupitia sera ya elimu ya mwaka 2014. Na ndugu zanguni, tusianze kudai mtaala, tuanze na mabadiliko ya sera. Tukibadilisha sera na vitu vingine vitabadilika. Kwa hiyo hongereni sana Wizara ya Elimu. Mmesema mtabadilisha sera, mnapitia sera ya elimu ya 2014, lakini sio hivyo tu, mtapitia na sheria yetu ya elimu, ile sheria namba 25 ya mwaka 78 pamoja na mabadiliko ambayo yamefanywa. Na hapo kwa kweli mnakuja vizuri, kwa sababu lazima tufanye mabadiliko ya jumla na sio vipande vipande. Lakini kwa muda wa miaka mitano tumeona wizara hii ikifanya kazi kubwa ya ukarabati katika miundombinu ya shule. Mkoani Mtwara tumeshuhudia sio ukarabati wa chuo cha elimu Kitangali, ni ujenzi mpya, kwa sababu majengo yote yamewekwa chini na tukaanza na ujenzi mpya. Hongereni sana. Kwa hiyo mimi nitachangia maeneo matatu. Sehemu ya kwanza, pamoja na mambo mazuri ambayo yamefanywa, na mimi nitilie mkazo kwenye mabadiliko haya ya mtaala. Na ni kweli kwamba sasa hivi kilio kingi cha wanajamii ni kwamba wahitimu katika mfumo wetu wa elimu wanashindwa kukidhi haja ya mahitaji ya kule wanakokwenda. Kwa hiyo naomba sasa hii dhamira ya mabadiliko ya mtaala yafanye kiukweli, kwa sababu hayo ndio mahitaji ya sasa. Na ukiangalia sababu za kubadilika kwa mitaala, mojawapo ni mahitaji ya kwenye jamii, na ni haya ambayo yanajitokeza sasa hivi. Kwa hiyo tufanye mabadiliko ya kweli, na naomba wakati wa shughuli hii itakapofanyika, basi tuwe na ushirikishaji mkubwa wa makundi yote. Tuanze kuwashirikisha wanajamii, tushirikishe walimu kama watekelezaji wa mtaala, wanafunzi wenyewe washirikishwe. Lakini si hivyo tu, na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya elimu nao washirikishwe. Haya swala la mabadiliko ya mtaala isiwe swala la watu wa Wizara ya Elimu tu, kwamba kwa jamii kwa upana wake na taasisi mbalimbali. Lakini si hivyo tu, wadau mbalimbali ambao wanahusika kwenye sekta ya elimu nao washirikishwe. Na tukishabadilisha mtaala, sio kwamba tumefanikiwa, kuna kazi kubwa sana inabidi ifanyike. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kawaida ya kubadilisha mtaala bila kuangalia tunakwendaje katika kutekeleza huo mtaala. Kwa hiyo tukishabadilisha ule mtaala mpya, tuandae mazingira ya vyuo vyetu na shule zetu kutekeleza mtaala mpya. Naomba sasa hii dhamira ya mabadiliko ya mtaala yafanye kiukweli, kwa sababu hayo ndio mahitaji ya sasa. Na ukiangalia sababu za kubadilika kwa mitaala, mojawapo ni mahitaji ya kwenye jamii, na ni haya ambayo yanajitokeza sasa hivi. Kwa hiyo tufanye mabadiliko ya kweli, na naomba wakati wa shughuli hii itakapofanyika, basi tuwe na ushirikishaji mkubwa wa makundi yote. Tuanze kuwashirikisha wanajamii, tushirikishe walimu kama watekelezaji wa mtaala, wanafunzi wenyewe washirikishwe.
Lakini si hivyo tu, na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya elimu nao washirikishwe. Haya swala ya mabadiliko ya mtaala isiwe swala la watu wa Wizara ya Elimu tu, kwamba kwa jamii kwa upana wake na taasisi mbalimbali. Lakini si hivyo tu, wadau mbalimbali ambao wanahusika kwenye sekta ya elimu nao washirikishwe. Na tukishabadilisha mtaala, sio kwamba tumefanikiwa, kuna kazi kubwa sana inabidi ifanyike. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna kawaida ya kubadilisha mtaala bila kuangalia tunakwendaje katika kutekeleza huo mtaala. Kwa hiyo tukishabadilisha ule mtaala mpya, tuandae mazingira ya vyuo vyetu na shule zetu kutekeleza mtaala mpya. Mwanafunzi au mwanachuo akishaenda kwenye hivyo vyuo vyetu akute kuna facilities za kutosha kujifunza maarifa mapya ambayo yapo kwenye mtaala mpya. Lakini tukiacha shule zetu au taasisi zetu kama ilivyo, tutakuwa na mtaala mpya ambao utashindwa kutekelezeka. Lakini sio hivyo tu, kunahitaji maandalizi makubwa ya walimu wetu na wakufunzi ili waweze kutekeleza mtaala mpya, kwa sababu hawa ndio watakaoenda kutekeleza mtaala. Wasipoandaliwa, kuna kawaida ya kuanza kufanya mabadiliko ya mtaala tukawaishia kwenye watu wa wizara au kazi ya kanda, tufike mpaka kwa mwalimu wa darasani na yeye ashirikishwe aweze kutekeleza mtaala mpya. Nizungumzie mchango wangu wa pili kuhusu muundo mpya wa Wizara ya Elimu, hususan nafasi ya kamishna wa elimu. Ukisoma sera ya elimu, ukisoma sheria ya elimu, kamishna wa elimu ana majukumu mazito sana. Lakini kwa muundo wa Wizara ya Elimu uliopo, kamishna unampa kusimamia maeneo mawili tu, elimu ya msingi kwa maana ya sekondari na primary, na elimu maalum. Kamishna wa elimu hagusi elimu ya juu na elimu ya ufundi. Hapa kuna changamoto. Kamishna wa ardhi anasimamia ardhi yote, asimamia ardhi ya mijini tu na kuacha vijijini. Kamishna wa kodi anasimamia kodi zote. Kwa nini kamishna wa elimu asimamie elimu ya msingi tu na elimu maalum? Elimu ya vyuo vikuu ashughulikii na elimu ya ufundi ashughulikii. Tumpe mamlaka kamishna wetu wa elimu. Na kama hoja ni sifa, kitu ambacho sioni kama ni sifa, kwa sababu kamishna sasa wa elimu ni dokta, ana sifa na anamfahamu, ni mcha Mungu, ni mwadilifu na mchapakazi. Kwa hiyo ili kamishina wetu awe na majukumu kama ilivyotajwa kwenye sera ya elimu na sheria ya elimu, asimamie sehemu sekta zote, ahusike kwenye elimu ya msingi, ahusike elimu ya sekondari, ahusike elimu ya juu na elimu ya ufundi. Haiwezekani kama mtaaluma mkuu akajifunga katika maeneo machache tu. Kwa hiyo naomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Utumishi mlishughulikie hili, turudishe muundo wa zamani ambao kamishna wa elimu kwa tafsiri nyingine Chief Education Officer, basi awe msimamizi mkuu wa sekta ya elimu na sio ilivyo sasa.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking.
News, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.